Rasmi, shule ya sekondari Bweni ina jumla ya vyumba vya madarasa 23, nyumba za walimu 8, matundu ya vyoo 22, vyumba vinavyotumika kwa maabara viwili, ofisi ya mkuu wa shule moja, ofisi ya taaluma moja, ofisi ya walimu moja na visima vinne. Uendeshaji wa shule. Ndugu mgeni rasmi, uendeshaji wa shule za sekondari Tanzania bara unasimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI. Katika ngazi ya wilaya, uendeshaji upo chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kupitia afisa elimu sekondari. Aidha, shule hii kama zilivyo shule nyingine Tanzania huendeshwa kutokana na fedha za elimu bila malipo, yaani EBM, ambazo hutolewa kila mwezi na serikali kupitia akaunti ya shule yetu. Ingawa fedha hizi na changamoto katika utekelezaji wake wa matumizi, lakini tunaamini changamoto hii serikali itaendelea kuzirekebisha. Kwa upande wa miundombinu ya shule na samani, taasisi ya MIDEF imekuwa ikisimamia hilo, na kwa hili tunamshukuru Dr. Ramadhani Dau ambao kwa kipindi cha miezi hii mitatu tumeweza kupokea viti na meza 166, misahafu na fotokopi mashine ya kisasa. Mchakato wa usafirishaji ulisimamiwa kwa ukaribu na wazee wangu ndugu Juma Dau maarufu Nyembo, Mzee Nditi, mwenyekiti wangu wa bodi ndugu Idi Kereko na viongozi wa serikali ya kijiji. Vifaa hivi ni sehemu ya vifaa vinavyotarajiwa kuletwa kwa kuzingatia mchakato wa kuviomba ulioasisiwa na mtangulizi wangu Mwalimu Masu S. Maswi pamoja na wazazi. Pia wazazi huchangia kupitia vikao maalum vya wazazi na uongozi wa kata pale tunapoambia kufanya hivyo pindi inapotokea changamoto ambazo shule haiwezi kukabiliana nazo, mfano michango ya rimu, kambi za wanafunzi za ndani ya wilaya na posho ya walimu wanaojitolea. Kwa hili tunawapongeza sana wazazi wa Bweni na Kanga na wenye wanafunzi wanaotoka maeneo mengine, wamekuwa na uelewa katika kuchangia, japo hatuwezi kukimbia kweli kuwa penye wengi lazima watatokea wachache wakwamishaji, na hao wapo. Nne, taaluma. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia 2019 hadi 2021 shule yetu imeshuhudia matokeo yafuatayo katika mitihani ya kidato cha nne. Mwaka 2019 walioandikishwa wavulana walikuwa ni 21 na wasichana ni 35. Waliofanya wavulana walikuwa ni 21 na wasichana ni 35. Mmoja tu wa kike amefanikiwa kujiunga na kidato cha tano na sita. Nidhamu ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, ni jambo lisilopingika kuwa maendeleo ya taaluma shuleni yanategemea sana kuwepo kwa nidhamu bora kwa wanafunzi na walimu. Katika shule yetu matatizo ya nidhamu mbaya kwa baadhi ya wanafunzi yapo. Maonyo kwa vijana hao yamekuwa yakitolewa kwa kushirikiana na wazazi, walezi. Baadhi ya vijana wamebadilika na wachache bado. Jitihada za kuwarekebisha zinaendelea kufanyika kupitia idara ya malezi na nidhamu kwa kushirikiana na walimu wa madarasa na uongozi wa shule. Aidha, katika kipindi cha Januari mpaka sasa tumepokea taarifa ya mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne ambaye amepata ujauzito na taarifa zake zipo katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Kanga kwa hatua za kisheria ili haki iweze kutendeka. Mafanikio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule hii imepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, kupunguza utoro wa rejareja pamoja na kudhibiti makundi ya wanafunzi wanaoshinda porini maarufu chaka, kukuza demokrasia kwa wanafunzi kwa kuwashirikisha katika kutoa maoni na kuboresha sanduku la maoni, na pia ukarabati wa miundombinu ya shule pamoja na ujenzi wa kibao cha shule ambacho kilikuwa kijajengwa kwa takriban miaka 13 sasa. Saba, changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto nyingi sana. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama zifuatazo. Kwanza ni uchakavu wa miundombinu ya shule pamoja na nyumba za walimu, ukosefu wa chakula cha uhakika cha mchana kwa wanafunzi, umbali wa wanafunzi hasa wanaotokea kijiji cha Kanga ambao huwa inawea vigumu kuhudhuria vipindi vya ziada, ukosefu wa miundombinu ya maabara, jambo linalodhoofisha mchakato wa kuandaa wanafunzi katika masomo ya sayansi. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwa nafasi yako ulionayo katika uongozi wa kata yetu na uwakilishi wako kiwilaya utusaidie katika kuzisemea changamoto mbalimbali zinazotukabili shule yetu ili mazingira ya shule yawe bora zaidi. Tunaamini kwa kufanya hivyo utainua kiwango cha ufaulu ambalo ni lengo kuu la taasisi yetu.
Mbili, miundombinu ni hali ya taasisi ya watu wa Mafia. Ukisema MIDEF maana yake unasema ni taasisi ya watu wa Mafia, lakini wao Hawajaweka hitilafu yoyote katika kufanya kazi yao. Wanafanya kazi yao vizuri, wanatimiza wajibu wao na hawana kinyongo wala uzito wowote. Lakini pia wanaishi katika mazingira magumu, lazima nikiri. Mimi mwenyewe hapa ni mwenyeji na ninapita ninaona mazingira ya nyumba zao yako hali ngumu. Lakini mwalimu, nikuhakikishie hili swala tumeliongea mara nyingi na mfadhili wetu ambaye yeye kwa upande mmoja anahusika na upande wa majengo. Na kwa taarifa wananchi, hii leo ilikuwa yeye ndio mgeni rasmi, lakini kwa bahati mbaya ana zoezi maalum aliopewa la kitaifa, lakini kabla hajarudi ubalozini atakuja kuthibitisha mwenyewe uchakavu wa majengo. Kwa hiyo hapo tutakuwa na fursa kubwa ya kuyaona majengo tukiwa pamoja na yeye, lakini pia kufanya ukarabati. Kwa hiyo nawapongeza walimu kwa uvumilivu wenu na juhudi zenu zote katika masomo, la kwanza. Lakini pia niwapongeze wazazi. Elimu kama wanasimama walimu peke yao bila kuwepo wazazi haiwezi kufanikiwa. Wazazi mmepambana sana sana sana, tena ilifika hatua mpaka kila wiki mnakuwa na vikao. Wazazi waliokuwa wanasimamia kambi mara hii wakiongozwa na Bwana Juma Musa pamoja na Yusufu wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwanza kukupongezeni, na tumefurahishwa sana na jambo hili, na tunaomba wale wanaofuatia na wao waje wasimamie kama mlivyosimamia nyinyi. Lakini kwa namna pekee nikupongezeni kwanza nyinyi wanafunzi kwa safari mzito ya miaka 11, miaka 7 ya shule ya msingi, lakini miaka 4 ya sekondari. Hii sio safari ya mchezo. Nadhani wengi tumewaacha njiani katika safari hii. Lakini pia naomba hii safari isiishie hapa. Safari hii natarajia itaendelea mbele na wote tutakaofaulu tutaenda mpaka chuo. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, risala ilizungumzwa na vijana ilionyesha kulikuwa na risala mbili, kulikuwa na risala ya wahitimu. Risala ya wahitimu nikianza nayo ilionyesha uzalendo sana. Kama wewe umeshamaliza shule, huna sababu ya kutoa changamoto zilizokuwepo ambazo unataka zirekebishwe, kwa sababu wewe umeshamaliza na unaenda mbele. Utatamani tu kaone kule mbele kunarekebishwa na kunakuwa kuzuri kwa faida yako. Lakini wao wakaona hapana, waliobaki ni ndugu zetu, ndugu zetu, wadogo wetu, wadogo zetu, na wao wanahitaji wamepata vile. Wamezungumza changamoto, lakini wakazungumza changamoto kuu tatu. La kwanza kabisa, upungufu wa vitabu. Kwenye taarifa yao ile wanaonyesha kwamba wanasoma mpaka kitabu kimoja watu 10. Kwa kweli ni tatizo, ni tatizo kubwa sana sana sana. Lakini la pili, walizungumzia swala la maabara kiasi cha kwamba shuleni kwetu hakuna wanafunzi wanaojifunza masomo ya sayansi. Na duniani kote sasa hivi somo ambalo limebaki lina uhakika kwa mwanafunzi akimaliza tu anaenda moja kwa moja kwenye ajira ni somo la sayansi. Kwa maana sisi tumepoteza nafasi kubwa sana. La tatu, walizungumzia vifaa vya michezo. Lakini pia niwapongeze, mmesikia hapa shule zote za Mafia hii. Hongereni sana. Na mimi jana sikufurahi kidogo, Prison waliniharibu, nilitegemea nafasi ndio ile. Asante, nashukuru. Baada ya risala hiyo, ukija ukisoma risala ya mwalimu ambayo ni risala ya shule, pia inaonyesha matatizo ya uchakavu wa majengo ya shule ikiwemo pamoja na nyumba za walimu. Ndugu zangu, mwanzo kwenye utangulizi wangu nilizungumza kwamba shule hii inaendeshwa kwa mambo kwa njia mbili. Serikali sehemu yake ni walimu na wanafunzi, lakini MIDEF, taasisi ya watu wa Mafia, ndio inasimamia masuala ya majengo na ukarabati wote. Mimi niseme hapa, nimezichukua zote hizi, nitarudi tena na timu yangu kwa mheshimiwa kumsisitiza zaidi aje tuje tuone namna gani inafanyika ukarabati wa kweli kweli. Hata ukiangalia majengo tunaona hata rangi tu ukiambiwa imechakaa unakubali. Majengo yanaonekana kabisa yako kama msikiti wa asili. Ndugu zangu, hili tunalichukua na tunaenda kulifanyia kazi, na niwaambieni tu Naamini kabisa hili litafanyiwa kazi kwa ukamilifu kabisa, hakuna mashaka. Jingine kuhusu vifaa vya michezo, vipo. Ili niwathibitishe, vifaa vya michezo, nyavu na magoli vipo. Binafsi yangu nimeviona kwa mfadhili, na yeye alisema tutayarishe uwanja ukawe wa kisasa ili atuletee hivyo vifaa tuweke, kwa sababu tukiviweka pahali popote vitaondoka, maanake vitapotea. Lakini kwa kweli hatujaweza kufanikisha hili la kuweka vizuri uwanja, lakini vifaa vya michezo vipo, ukiondoa mipira na jezi, maanake nyavu na magoli tayari vipo nyumbani kwa mfadhili. Na mzungumzaji mmoja nilimpa nafasi Bwana Juma Dau hapa ili azungumze, awe upande ule wa mfadhili, mimi ameshanipunguzia maneno. Kiuhalisia kabisa ni kweli kuna kontena tatu ambazo zinakuja, na ndani ya kontena hizo kuna vitu vya samani, maana yake inakusudiwa magodoro, vitanda vya wanafunzi pamoja na vya walimu pamoja na vya ukarabati. Lakini pia ndani yake humo mna vifaa vya michezo, ila kujua mna nini na nini mpaka litakapofika hilo. Aminini kabisa vitu hivyo vitakuja, japokuwa mchakato wa kusafirisha kutoka Dar es Salaam kuleta hapa ndio unaokuja kutuchelewesha. Kontena hili ambalo vitu vimefika hivi vichache na vingine havijafika, viko nyumbani, tangu limefika na mwezi wa 3 sasa, lakini leo hatujaweza kukamilisha kufika lote hapa, lakini tuamini kabisa lote litafika. Napongeza sana idadi kubwa ya wanafunzi waliotoka mwaka huu, waliomaliza mwaka huu, wanafunzi 104 mliomaliza. Naamini wale wote ambao watapata ufaulu mzuri wataenda mbele, na wale wote mtakaokosa ufaulu mzuri na waombeni muende kwenye chuo, msije mkapoteza nafasi. Kuna taarifa ilitolewa na mkuu wa shule imesikitisha sana, kuonesha kwamba mwanamke mmoja tu ndio kaenda form 5. Jamani wazazi, ukitaka fursa sahihi kabisa ya kuona faida ya kusomesha, somesha watoto wa kike. Watoto wa kike wakishapata ajira tu, pesa yake yote inaenda kwa wazazi, pesa ya mumewe ndio ya kula. Sio kasema mimi naoa mwajiriwa, labda tena yeye atakuwa yeye sijui chakula, umepoteza mawazo yako. Kwa hiyo hii ya watoto wa kike tusije tukadharau, ni yetu sisi wazazi. Tusiwadharau watoto wa kike, tusiwakatishe tamaa na wala tusiwaingize kwenye maisha ya majaribio mapema. Maisha ya ndoa sasa hivi yote yamekuwa ni majaribio, wachache sana wanaodumu kwenye ndoa. Kwa hiyo tutengeneze msingi wa watoto wa kike, alafu baada ya hapo sasa tutaendelea, watakuja kuolewa wakiwa na fursa zao, watakuwa na uhuru wao, watajiamini na watakuwa wanajielewa kuliko hivi tunavyokimbilia kuwaozesha bado wadogo. Lakini tuna furaha kusema mwakani tunapokea wanafunzi wengi kuliko waliotoka. Wanaondoka wanafunzi 104, wanakuja 120. Kwa hiyo natumaini darasa linalokuja litakuwa kubwa kuliko hili lililotoka. Kwa hiyo niseme kwa walimu, kazi bado mnayo.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa shule yetu, kwani wamekuwa wazazi bora waliotuongoza katika misingi imara ambaye imetusaidia na itaendelea kusaidia hata tukuwa tumehitimu elimu yetu. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza mnamo mwaka 2019, tulikuwa wanafunzi wapatao 133, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi, utoro na ukosefu wa fedha, tumebaki wanafunzi 104, wavulana akiwa 37 na wasichana akiwa 67, ambao kwa ujumla yote tuko wanafunzi 104 tuliofanikiwa kufanya mtihani wa mwisho wa taifa kidato cha 4 mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tulionayo katika shule yetu ni umiliki wa mradi wa migomba ambaye inatusaidia sana kupata ndizi katika kila mlo tuupatao na hivyo kuwa na afya bora. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine ni uwezo wetu mkubwa wa kitaaluma. Ni wazi kuwa hili limeshinikizwa na uwepo wa walimu bora, ndio umekuwa sababu ya shule yetu kufanya vizuri katika mitihani mbalimbali. Ukiachilia mbali na kuwa na wastani mzuri katika ufaulu wa kiwilaya, tumepata maarifa stahiki ambayo tulipaswa kuwa nayo na tunatumaini yatatusaidia sana katika kupambanua na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine tulionayo ni katika sekta ya michezo.
Tulifanikiwa kuzifunga shule zote za halmashauri ya wilaya ya Mafia katika michezo ya mpira wa miguu na mpira wa mikono. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo, kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua. Miongoni mwa changamoto hizi ni ukosefu wa vitabu vya kutosha. Tatizo hili limetufanya tusome kwa shida, kwani kitabu kimoja kinachangiwa na watu 10. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ukosefu wa jengo la maabara na vifaa vyake. Ukosefu huu unapelekea wanafunzi wengi kutosoma masomo ya sayansi kwa vitendo, badala yake tunaisoma kwa nadharia tu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa vya michezo ikiwemo ni pamoja na magoli ya uwanjani, mpira wa miguu, mpira wa mikono na mpira wa wavu pamoja.